Hi, this time it's your teacher. I'm Teacher Othman. Alright, today's lesson, this one is tense number 10, simple future tense. Right, tupo katika mwendelezo wa tense. Tense ziko 12, tense kuu ziko 4 ambayo ni present, past and future. Right, present, past and future. Present ziko 4, past ziko 4, future ziko 4. So tense nne zote za present tumeshakushaangalia. So tense nne zinazo katika hali ya past tumeshakushamaliza. So now tu katika future tense, katika wakati ujao. Tense katika hali ya future nazo ziko 4 ambazo ni simple future tense, future continuous tense, future perfect tense, future perfect continuous tense. Tutakwenda kuziangalia moja baada ya nyingine, right? So today this one is a simple future tense, wakati uliopo wa kawaida, right? Definition is an action which will happen after a moment, ni tendo ambalo litatokea baada ya muda. So tense ya simple future tense huwa inaleta maana katika lugha ya Kiswahili jinsi ya kusema nita. So today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema nita katika lugha ya Kiingereza. Nitaelewa, nitakuja, nitafanya kitu fulani, right? So if you know how to say nita in English language, let's dive in lesson. Before getting started on lesson, we get used to start with the form of the verb. So this one is the present, past, past participle, and this one is continuous. Speak, spoke, spoken, speaking means ongea. Beseech, besought, besought, beseeching means see. Overcome, overcame, overcome, overcoming means shinda, right? So katika series ya tense, hii ni tense number 10 ambayo ni simple future tense. As I told you, this tense huwa inaleta maana jinsi ya kusema nita katika lugha ya Kiingereza, right? Nitakula, nitaelewa, nitasema. But this one is positive form, mfumo wa maelezo. Tutakuja kuangalia negative form, mfumo wa kukataa au wa kukanusha. This one is statement form, mfumo wa maelezo. Tutakwenda kuangalia sentensi za maelezo, jinsi ya kusema nitafanya kitu fulani. And this one is question form. Tutakwenda kuangalia jinsi ya kutengeneza maswali. Je, utafanya kitu fulani? And then tutakuja kuangalia pia jinsi ya kujibu, tutaangalia pia majibu yake. If you know how to say nitafanya kitu fulani, use this way. I and we use with the word shall. You, they, he, she, and it, we use with the word will. And then we take a verb from present verb, right? Present verb. Here, I shall speak. What nitazungumza. You will beseech, utasihi. They will overcome, watashinda. So hivyo ndivyo jinsi ya kusema nitafanya kitu fulani, right? Kama ukiona cha juu kikaja chini na cha chini kikaja juu, huwa inaleta msisitizo, inatilia mkazo, right? Kama utasema I will speak, I will come tomorrow, we will say something to him, tutamwambia kitu, right? We will say something to him, tutamwambia kitu. Ina maana anasisitiza kwamba lile jambo lazima lifanye. Lakini pia kama itatumika you shall, they shall, he shall, she shall come, yani hapo lazima inakuwa inatilia mkazo, inasisitiza jambo hilo jambo utendaji wake, right? So katika matumizi ya kawaida I na we, shall, you, they, she, it, will, kitendo tunacho katika present verb, right? So katika hali ya kusisitiza I na we tutatumia will, you, they, she na it utatumia na shall, hapo katika hali ya kusisitiza, ya kutilia mkazo. So tuna contraction. Contraction ni ufupisho ambao native huwa wanatumia sana. Contraction ambazo zinazofanyika katika I na we, shall, the word shall, kuna maneno huwa yanapunguzwa, yanaondoshwa, yanafupishwa. What this word are removed, then we put a apostrophe here. Also will, word here, the words are removed, and then we put a apostrophe here. So we say the sound ambayo inapatikana ni l, l. So I'll, will, you'll, they'll, he'll, she'll, ill, right? I'll speak, you'll beseech, you'll overcome, they'll overcome, she'll besiege, it will speak. Right, hivyo ndivyo jinsi ya kusema nitafanya kitu fulani katika lugha ya Kiingereza katika njia ya contraction na njia ya kawaida. So now this one is a question form, how to build a question. So we change our affirmative sentence into question by starting with a helping verb followed by the subject. Huwa tunabadilisha sentensi ya maelezo kuwa ya swali kwa kuanza na helping verb ikifuatiwa na mhusika.
Katika mfumo wa maswali huwa tunaanza na shall or will. I na we tutaanza na shall, you, they, she na it tutaanza na will, then tunachukua kitendo right there katika present verb, right? Shall I beseech? Will you speak? Will they overcome? Will it say? Right. Je, utasema? Je, kitafanya kitu fulani? Hivyo ndivyo jinsi ya kutengeneza maelezo na maswali yake, jinsi ya kuuliza. Contraction huwa inapatikana katika only in statement form, katika mfumo wa maelezo, katika question wa kunaga contraction. Right. So now let's look examples. Teacher will have a time to speak to you tomorrow. Teacher, mwalimu atakuwa na muda wa kuongea na wewe tomorrow, right? The question, will you have a chance to speak to us today? Je, atakuwa na muda wa kuongea na sisi leo? Yes, he'll. We use contraction, right? Yes, he will. We say yes, he'll. Hiyo atakuwa na muda. No, he will not. Hapana, hatakuwa na muda. So we answer them in short. Always the responses in English are in short. Majibu wa Kiingereza siku zote yanakuwa katika hali ya ufupi. Unapataje majibu? Kama utaulizwa shall I, shall we, will you, will they, will she, will it, come, speak, say. So majibu yake yanakuwa yes, tunaanza na yes, I'll, yes will. Kama utaulizwa will you, yes will. Will they, yes they'll. Will she, yes she'll. Kama hapana utasay no, utaanza na no, no I shall not. No, I will not. No, she will not. Shall not. Utaongeza not baada ya will or shall, right? No, I shall not. No, you will not. Right, here are more examples. Will he have a chance to speak to us today? Yes, he'll. No, he will not. Right. Number 2. I'll beseech my children to study hard. I'll beseech my children to study hard. Nitawasihi wanangu kusoma kwa bidii. Right? The question, will you beseech your children to study keenly? Hardly and keenly, the synonym means kwa bidii. Will you beseech your children to study keenly? Je, utawasihi watoto wako wanao kusoma kwa bidii? Yes, I'll. Ndio nitawasihi. No, I shall not. Hapana, sitowasihi wanangu kusoma kwa bidii. That's for today. This how we say, this how we speak, and this how we write. So practice. You know how to speak and write. There are three types of practicing. The first one is writing down your own sentence. The second one is speaking by yourself. First is speak by yourself, right? And the third one is speaking, finding people to speak to. Tafuta watu wa kuzungumza nao. Sasa mazoezi ya Kiingereza yako aina tatu. Kwa kwanza ni kuandika sentensi zako mwenyewe. Somo hii hapa jinsi ya kusema. Tumejifunza jinsi ya kusema nitafanya kitu fulani, so fanya mazoezi ya kuandika sentensi zako binafsi, right, za kutosha. Second, speak by yourself. Zile sentences baada ya kuandika zifanye sasa kwa kuzungumza. Zungumza wewe mwenyewe. Third one is finding people to speak to. Watafuta watu wa kuzungumza nao. So if you take all these three type of practicing, you're going to be perfect speaker and more fluent. So the next lesson will be negative form, mfumo wa kukataa, jinsi ya kusema sitofanya kitu fulani, sitokuja, sitokula, sitosikia, sitoelewa, sitoona, sitofanya kitu fulani. So don't miss that lesson. Thanks a lot for being with me.